Unaenda kwenye nini? Sasa tunaenda kuangalia haya madeni, tumefikaje huku kwenye madeni? Naomba nianze na maswali ya kujiuliza kabla ya kukopa. Unapoenda kukopa, iwe ni kwa mchungaji, kwa mzee wa kanisa, kwa mtu mwingine au benki au kwenye taasisi, kuna maswali ambayo pia wewe kama mtu mwenye shida au mtu unaenda kuomba mkopo lazima ujiulize kwanza. Swali la kwanza, tunarudi kule kule alichokiongea mzee wa kanisa, bajeti. Je, una bajeti iliyoandikwa? Je, una bajeti juu ya huo mkopo ambao unaenda kuchukua? Sio unaenda kuchukua mkopo alafu wakati unatoka kuchukua mkopo wewe kichwani ulikuwa na idea tu kwamba unaenda kuchukua mkopo, lakini mwisho wake hujui unaenda kutumia kwa ajili ya nini. Kwa lazima uwe umeandika bajeti ya ule mkopo, kwamba naenda kukopa benki milioni 20, then nimegawa milioni 20, 10 nitaweka kwenye biashara, 10 nitaweka huku, 10 nitaweka huku. Kama hauna, mwisho wake ni deni. Je, una chanzo kinachofahamika kwa ajili ya kulipa huo mkopo? Swali la kujiuliza mimi kabla ya kwenda kukopa. Je, nina chanzo cha kwa ajili ya kulipa huo mkopo? Sio unachukua mkopo halafu huna chanzo. Ndio yale tunaweka nyumba zetu, nyumba za nini? Za urithi, tunaweka bodi, wanaichukua hiyo nyumba. Kwa hiyo fanya tathmini ya kutosha kwanza kabla ya kwenda kuchukua mkopo, ujue kama una chanzo na una bajeti. Kingine, je, una chanzo ambacho unakitegemea, lakini je, kikikoma kile chanzo ambacho unakitegemea kwa ajili ya kulipa mkopo, una chanzo kingine kwa ajili ya kulipa mkopo? Je, ni lazima ukope wakati huu kiasi unachokihitaji? Je, ni lazima niende nikope CRDB benki milioni 20? Je, ni lazima niende nikope NMB milioni 10? Je, swali la mwisho, je, una nia thabiti ya kulipa huo mkopo na riba yake? Kwa sababu mwingine anakopa tu, anakuja anajua kama mama alivyosema pale, anaambiwa analipa, amekopa 100,000, naambiwa urejeshe shilingi ngapi? Labda 7,500. Sasa 7,500 ni kwa 100,000, ukipiga kwenye asilimia ni kubwa sana. 7,500 labda anakupa mwezi mzima. Sasa unaona umempa faida kubwa. Kwa hayo ndio maswali na mengine mengi ambayo wewe mwenyewe unaweza kujiuliza kabla ya kukopa. Mambo ya kuzingatia unapotaka kukopa. Lengo la mkopo. Je, una lengo gani kwenye huo mkopo unaoenda kukopa? Je, lengo lako umeliandika? Na je, una bajeti ya matumizi ya huo mkopo? Kingine, jambo la kuzingatia lingine ni una uwezo wa kumudu huo mkopo. Kwa hiyo unatakiwa ufanye utafiti kwanza kama unaweza kumudu huo mkopo. Angalia kipato chako, matumizi yako na akiba kama viko sawa na marejesho utakayokuwa unayafanya wakati wa kulipa mkopo. Sio una kipato 300,000 unaenda kukopa mkopo wa milioni 20, watakufuta. Na kama una gari wataichukua, kama una nyumba wataibeba. Benki sio watu wazuri na madeni sio mazuri. Benki ni watu wazuri hasa ukiweka hela zako kwao, ila ni watu wabaya wakiwa wanakudai. Nakumbuka ni kama wiki 2-3 hivi nimesikia yule aliyeuawa akiwa anadaiwa.
Ndio.
Kwa inawezekana naye hakujiuliza vizuri maswali au alijiuliza, lakini ikafikia muda hana namna afanyeje, akaingia kukopa, lakini mwisho wa siku kilichomkuta.
Sikia. Jambo lingine la kuzingatia kabla hujaingia, kabla ya kukopa, kiasi cha mkopo. Kiasi cha mkopo, kiasi kilingane na bajeti yako. Tunarudi tena pale pale kwenye bajeti. Ni muhimu sana, bajeti ni muhimu sana katika maisha yetu ya kawaida. Bajeti ni muhimu sana sana sana. Nakumbuka mzee wa kanisa pia ameiongelea, pia ningependa niirudie kwa sababu inajitokeza mara nyingi hapa. Bajeti kama bajeti, tukumbushane kidogo. Lazima uwe na zaka, uwe na sadaka, uwe na matumizi, uwe na akiba, dharura au mambo ya kijamii. Siku ile tulikubaliana kwamba kwenye dharura tuunganishe tuweke nini? Mambo ya kijamii. Kuna madeni kama hivyo, wengine pia wanaweka na nini na misaada. Sasa sijajua kama inaingia kwenye dharura au itaingia kwenye nini. Kwa hayo ndo, hiyo ndo bajeti yako. Mwingine anaweza akaenda zaidi na zaidi akaongeza vitu vingine, labda vacation, mambo ya kusafiri, ni bajeti yake. Yaani kuna vitu ambavyo ni muhimu zaidi, huwezi kuvikosa katika bajeti yoyote. Leo hii hata ukamchukua Mo ukamleta hapa, kwenye bajeti yake atakutajia zaka, atakutajia sadaka, atakutajia akiba, atakutajia matumizi. Awe ni Bakhresa, awe ni nani, awe ni nani, awe ni nani. Yaani tusione kwa ukubwa wao, na wao wanatoa zaka, wanatoa sadaka na wana bajeti kabisa. Na wengine wanaenda mbali, anakuletea mpaka bajeti kwa mwaka au kwa mwezi, anakula chakula gani, kipo kabisa. Wengine wanaenda mbali kabisa, lakini sisi hapa au wengine, mzee wa kanisa amesema jaribu kutraki matumizi tu kwa mwezi au kwa wiki, umetumia kiasi gani, inakuwa ngumu. Kwa kama inakuwa ngumu, madeni hatuwezi kuyaepuka, itakuwa ni kitu kigumu sana. Kitu kingine ambacho ni cha kuzingatia kabla ya kwenda kukopa ni kiasi cha mkopo ambacho pia nimeongelea kuhusu bajeti, ingawa nimewarudisha nyuma kidogo. Kingine ni kwamba unapoenda kukopa usishawishiwe na mtu kwenda kukopa au mkopeshaji. Usishawishiwe na mtu au mkopeshaji. Ila kwa ambao wanaenda kuripoti, wanaenda wamepata ajira, wao wanakumbana na vishawishi vingi sana. Yaani inafika wakati anaenda kuripoti kwenye kituo chake cha kazi, unawakuta NSSF wapo, benki wapo, wanakufungulia na akaunti pia, sijui wana nini na nini na nini, afu anakuambia unaruhusiwa kukopa kuanzia, kwa sababu anaangalia mshahara nani, salary slip yako, anakuambia unaruhusiwa kukopa kuanzia milioni 20 mpaka 30. Sasa umeanza kazi unakopa milioni 20 30. Kumbuka ulisoma na bodi ya mikopo inakudai. NSSF nao wachukue ya kwao, serikali ichukue, bado matumizi nyumbani, unabaki na nini? Pagumu, eh? Si ndio? Kwa hiyo unapoenda kukopa usishawishiwe na mtu wala mkopeshaji asikushawishi. Amua mwenyewe kwa dhati mpaka ratiba zako zikae vizuri. Kingine, kabla ya kuingia kwenye kukopa, itabidi uzingatie riba. Kuna sehemu anatoa riba kubwa. Sasa kuna mtu anafahamu riba maana yake ni nini? Na yote anaweza kujibu riba maana yake ni nini? Sisi tunaongea riba, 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 alafu kumbe naachana njiani, wengine wanaenda, wengine wanabaki. Kuna mtu anaweza kusema chochote kuhusu riba?
Riba ni kitu ambacho ni ongezeko. Mfano, nimekopa 100,000. Riba ni kitu ambacho kuna ongezeko lake juu yake. Maana mfano kwamba nimekopa 100,000,
Kulipa au unaotakiwa kulipa baada ya kuchukua ile pesa au baada ya kukaa na ile pesa uliyokopa, na aidha umekopa kwa mtu au taasisi. Hiyo ndio inakuwa riba. Nimekopa milioni 10, lakini naambiwa ninaporejesha mpaka nikamilishe na nini na nini na nini, gharama zote, natakiwa nilipe asilimia labda 10 mpaka 12 au asilimia 5. Sasa chukua milioni 10 mara asilimia 15. Kwa hiyo inakiri hii asilimia 15 ndio wewe utakayofanyaje, utakayo walipa. Utarudisha milioni 15 ya kwao, milioni 10 ya kwao, alafu ile asilimia iliyoongezeka ile ndio wewe unatakiwa kuongezea. Hiyo ndio riba. Kwenye riba hapo lazima uelewe kiasi cha riba kinachotozwa kwenye huo mkopo. Tuwe makini. Mwingine anakukopesha alafu anakwambia riba asilimia 20. Kwa hiyo umekopa milioni 1, unaambiwa riba asilimia 20. Kuna taasisi zinaumiza kwenye riba, tuwe makini, hasa wakati wa kusoma yale masharti au vigezo. Tuwe makini sana, tuwe makini sana. Ukiambiwa riba asilimia 20 ni ndogo kuisema, lakini ni kubwa wakati wa kuirejesha. Kwa angalia unapoweza, ambapo ndio maana kuna maswali pia kujiuliza. Angalia unapoweza kwenda kuchukua ukiwa na riba kwa asilimia ndogo. Na pia kwenye riba uelewe, je, riba yako utakapochelewa kulipa deni au ule mkopo uliochukua, riba inaongezeka au inapungua? Hilo ni swali la kujiuliza. Kwa kama inaongezeka, kama riba inaongezeka, ni vyema ukaacha huo mkopo ukaangalia upande mwingine, kwa sababu unachukua milioni 10 lakini wanakuambia kwa namna unavyoendelea kulipa riba inaongezeka. Kwa hiyo si vyema ukaingia kwenye madeni ambayo unajua kabisa naingia kwenye deni ambalo si zuri kwa kuongezeka riba, si vyema. Pia kitu kingine ni dhamana. Angalia dhamana unayoenda kuiweka. Kuna baadhi ya taasisi wao wanakuambia dhamana yetu sisi ni nyumba. Dhamana yetu sisi aidha ni nyumba, ni gari, au ni kiwanja, au ni thamani za ndani. Kila sehemu kuna riba yake, na sijawahi kujua ni nini huwaga kinatokea mtu akiweka nyumba. Anaenda benki anakopa, alafu dhamana anaweka nyumba. Sijawahi kujua ni nini kinatokea. Yaani sijawahi kujua nini kinatokea. Na wengi, asilimia kubwa nimeona wanauziwa nyumba, wanashindwa kulipa deni. Sasa tuwe makini, tunaipata hii elimu, tunaiacha huku, mwisho wa siku tunaondoka, tunafanya vitu vingine, tunajikuta tunarudi kwenye mikopo. Utaona madhara yake ni nini. Hapo hapo kwenye dhamana nimeshaongea kwenye masharti. Baadhi ya taasisi ndio kama hivyo zinaweka za kuhitaji uweke nyumba, viwanja, mashamba au thamani nyingine. Kingine pia ambacho ni cha kuzingatia ni mpango wa malipo. Kwenye malipo, pitia mkataba wako wa malipo ya mkopo kabla ya kusaini huo mkataba. Aisee, hichi ni kitu cha muhimu sana. Hiki ni kitu cha muhimu sana sana sana. Kwenye simu huwa wakati una download application zile, sawa, unaidownload labda ni sim banking au ni WhatsApp, waga hatusomi, tunaenda ile spidi na nini accept, tayari umeshabonyeza kwa sababu unahitaji. Kuna vitu mle ambavyo vingine huwa wanaviweka. Kwa hiyo ukikubali, muda mwingine ndio maana baadhi ya taarifa zako mwisho wa siku unashangaa Zinapotea. Lakini wakati unaipakua ile application ukusoma yale vile vigezo na masharti. Hivyo hivyo kwenye mkataba wa mkopo, jitahidi kusoma maelezo. Ikiwezekana, kama utaweza zaidi, unahitaji kukopa, ni bora utafute mtu mwenye uelewa wa masuala ya aidha ya sheria au anayeweza kusomea mkataba ule vizuri. Unaweza ukasoma kwa sababu unahitaji pesa, ukafika mwisho wa siku umesha saini, kumbe mkataba wenyewe ulikuwa unakwambia baada ya miezi 3 usipolipa, usiporejesha, baada ya miezi 3 riba inaenda kuwa inaongezeka 5% kila baada ya muda. Au unaona mkataba mwingine kwa sababu unaona ni maelezo mengi, labda mistari 20 au vipengele 20. Kwa mtu mwingine anaona hivi vyote vya nini, mimi nahitaji ni pesa.
Mpaka Unapinga, unajua
Kwa hiyo anachokifanya na saini, lakini mwisho wa siku kumbe ule mkataba mpangilio wa malipo hauko hivyo.
ingekuwa ni rahisi kabisa, ikiwezekana saa nitaona tena, lakini nimeanzia kijiji sio
Labda umeandikwa kuna kipengele ambacho kinasema hujawasilisha ndani ya miezi mitatu minne, inabidi ufanyeje?
nitaelewa
Aidha thamani uliyoiweka, aidha ni nyumba, ni gari, ni nini, inabidi wanaichukua. Sasa wanakuja kuchukua nyumbani, wao wanashtuka, he,
Inatakiwa mwanze
mimi mbona sijui? Wanakuambia mkataba huu hapo ulisaini na wewe unao.
hii umefanya vizuri sana, umejitahidi mno.
Kwa tunapoenda kufanya vitu kama hivyo, lazima tusome kwa makini sana. Kingine, angalia muda wa mkopo umepangiliwaje. Sawa, hakikisha vinakuwa sambamba na bajeti yako. Ule muda wao wa kukopa, yani muda wa marejesho umekaaje? Aidha ni kila baada ya mwezi au ni kila miezi 2 ndio unatakiwa urejeshe. Soma vizuri, hakikisha kile kipengele umekipitia. Ni bora ukakaa na ule mkataba siku 2 au 3 ukasoma ukajiridhisha, kuliko umeenda ukatumia dakika 20 umeshapata, alafu mwisho wa siku kitakachokukuta ndo kama hivyo, unaingia kwenye madeni au thamani zako zinachukuliwa. Hata kwenye simu siku hizi inakuwa ni rahisi sana kukopa, lakini kuwa makini, kuwa makini. Kingine ni kwamba unatakiwa upime viashiria vya hatari. Angalia viashiria mbalimbali vinavyoweza kujitokeza wakati unapotaka kuingia kwenye mkopo. Kwa mfano, kuongezeka kwa riba, sawa, hivyo vitu lazima uvijue. Je, ninapochukua mkopo riba imeongezeka? Sawa. Nachukua mkopo biashara ikiyumba, kwa sababu aidha nachukua naweka kwenye biashara. Wengine waga wanasikia biashara ya matikiti inalipa, biashara ya matango inalipa, anachukua anaenda anaweka shambani. Ukienda ukiweka shambani, mwisho wa siku wadudu wamekuja wamekula miche yote uliyopanda. Kesho yake unaenda shambani hakuna mche hata mmoja. Sawa? Kwa hiyo angalia vyote hivi. Pia kwa ambao ni wafanyakazi, angalia ile kazi unayoifanya. Kuna kazi zingine watu wamepewa mkataba aidha ni mwezi mmoja au miwili, kila baada ya mwaka aidha na saini. Angalia, je, ukiachishwa kazi nitaweza kulipa ule mkopo? Hilo nalo ni swala la kuangalia sana kabla hujaenda. Pia kwenye mkopo kuna kitu kingine ambacho huwa kinajificha sana kwenye mikopo mingi. Pengine huwa na sisi huwa tunasaini bila kujua. Kwenye gharama ambazo zinajificha, kuna gharama wengine huwa wanaweka, kuna baadhi ya taasisi wanaweka gharama za mwanasheria, kwamba unausaini ndio hivyo hujasoma, lakini pale umesha saini mpaka mwisho na saini, lakini aidha umeambiwa gharama za mwanasheria wewe ndio unatakiwa ulipe. Kwa hiyo unakopa pesa inapokamilika, unaenda kuichukua na kuambia inatakiwa labda 5% au 10% unatakiwa umlipe Mwanasheria huyu ni wa kampuni yao au taasisi ya kwao. Kwa hiyo tuwe makini kuzingatia hilo. Gharama za afisa mikopo. Umesaini ndio vile vile fomu, sijawahi kuelewa kingine kwa nini zile fomu za kwenye vigezo kule na masharti kule, kwa nini zinakuwaga zinapunguzwa maandishi? Sielewi ni kwa nini. Labda kwa mwanasheria mtatusaidia huko. Sijawahi kuelewa ni kwa nini. Nyinyi wenyewe ni mashahidi. Kile na unaisoma kumbe umekuandikia vizuri maandishi makubwa, sijui nini na nini na nini, mkataba sijui na nini, lakini ukifika kwenye masharti na kwanza ni mengi sasa. Vipengele 20 mpaka 25. Nani ana uwezo wa kusoma? Na nina shida na hela. Nani ana uwezo wa kusoma vyote hivyo? Akaa anasoma cha kwanza, cha pili kinasema hivi na hivi na hivi. Na ndio maana hata tunapopakua simu kwenye application kwenye simu zetu, kwa hiyo tunaishia mwisho wa siku accept, agree, tayari umekubali. Kwa hiyo kuna gharama pia za kutolea mkopo. Ndio maana nikasema ile sehemu ile ni ya muhimu sana kuisoma, ni ya muhimu sana kuisoma. Baadhi ya taasisi wanakwambia ukishatoa gharama za kutolea, yaani wanakupa mkopo wao, wewe una shida, wanakupa mkopo wao, lakini mwisho wa siku wewe ndio unafanyaje? Ndio unatakiwa ulipe gharama zingine. Je, hiyo ni unaiona wewe ni salama au si salama? Kwa hayo tuliyoyapitia kwamba natakiwa niingie kwenye kabla ya kuingia nijiulize maswali gani na ni kipi nifanye. Sawa, sasa tunaenda kuangalia mkopo mzuri ni upi. Mkopo mzuri ni ule unaoleta tija kwa mwekezaji au kwa mkopaji. Mimi nimekopa, naenda aidha nataka kuboresha biashara yangu, au nataka kutengeneza nyumba ya biashara, au naenda kuongeza uwekezaji kwenye aseti zangu au kwenye vitega uchumi vyangu, au naenda kuongeza elimu ya elimu au ujuzi au maarifa binafsi. Huo ndio mkopo mzuri. Lakini unakopa alafu unaenda unafanyia vitu vingine, tutarudi kuulizana au tutarudi kumtafuta mwanasheria tena mwingine kwamba nilikopa hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, tunafanyaje sasa? Hatutakiwi kufikia huko, na ndio maana mpaka leo hii tunapeana elimu hii kidogo. Ukienda ukiongezea na nyingine huko, ukisoma na vitabu unapata zaidi na zaidi na zaidi. Kwa hayo ndio mambo ambayo yanajikita kwenye mkopo mzuri. Aidha kuboresha biashara, aidha ni nyumba ya biashara, nyumba umekopa pesa benki au kwenye taasisi za kukopesha, then unaenda kuboresha nyumba ambayo utaifanyia biashara, aidha ni frame za nje za maduka, aidha ni kwa ajili ya kupangisha. Ni kitu kizuri sana, na sidhani kama ukienda na mkakati huo kwamba nina kiwanja changu hiki na hiki na hiki, hata kama ni benki watakunyima mkopo, watakupa. Lakini ndio zingatia masharti na jiulize kabla ya kuingia kwenye mkopo. Pia kuna mkopo mbaya. Mkopo mbaya ni ule mkopo ambao hauna tija yoyote kwa mkopaji. Yaani mimi naenda kukopa alafu huo mkopo siutumii vizuri. Huo ndio mkopo mbaya. Aidha nafanya matumizi ya anasa. Sawa. Kuna mwingine mimi nimekosana labda na nani na ndugu yangu Benji, tumepanga nyumba moja, au mimi nimepanga chumba hiki, Benji chumba kile, lakini kila siku Benji anakaanga mayai ndani, si ndio? Na maganda ya ndizi anatupia nje, na mimi najitutumua bana, kwa nini? Naenda kwenye taasisi za kukopesha, nanunua chochote kile, au nachukua kreti nzima ya soda, si ndio? Na vingine vingi, chips kila siku, sijui nini na nini, ili mkomoe nani? Mkomoe Benja, lakini sivyo. Na mwingine anakopa, wakati anatoka kukopa, bahati nzuri au bahati mbaya, hana akaunti. Kwa hiyo Pesa mkononi. Leo hii nakupa milioni 50 mkononi. Kwanza hata benki lazima akupe ulinzi. Au tuchukulie tunakupa milioni 10 au milioni 5. Mtu hajawahi kushika pesa hapa, ameenda kukopa, kaweka kiwanja. Nini kinafuatia? Cha kwanza akifika nyumbani, watoto leo hamna ugali, anabadilisha na menu, anachukua nyama kilo 2. Umeona? Hiyo ni nyama. Asubuhi akiamka anaenda baa, anafunga baa. Ndio ile mnunulie, mpe huyu tano, mpe huyu tano, mpe huyu tano, mpe huyu tano, anasa hizo. Lakini kwa sababu hana nini? Hana mpangilio wa ile nini? Wa ile pesa, au pengine ni kukomoa mtu fulani. Huo ndo mkopo mbaya. Kingine ni kwamba kununua mitambo au mashine zisizozalisha. Umeenda umekopa deni, unarudi unaenda kununua nini? Spika. Spika yenyewe unainunua ni mbovu, tena unainunua kwa mtu. Kumbuka ukianza kuitengeneza inabidi ikutoe vifaa vingine, utoe pesa ile ile uliyoinunulia, uliyoikopa, uanze kuitengeneza. Sawa? Au unaenda kununua gari ambayo tena ni mbovu, au mitambo mingine ambayo ukifika nyumbani unajua baba alinunua mtambo fulani wa usawa, labda wa kitu fulani, upo hapo. Kwa hiyo inakuwa tu watoto wanapiga picha, majirani wakija utajisifu, na mimi nilinunua hii, alafu anakuuliza mwisho wa siku nini kilitokea? Ah, nadaiwa. Tunakuuliza deni limetoka wapi baba? Deni limetoka wapi? Mwisho wa siku tunagundua baba alikopa. Kuwekeza kwenye biashara ambayo hujaifanyia nini? Utafiti. Huo ni mkopo ambao ni nini? Ni mbaya. Yaani unakopa afu unaenda kuweka kwenye biashara labda. Wewe umesikia tu kuna kipindi fulani walikuwa wanatangaza nini? Vanila kilo 1 sijui shilingi ngapi, sijui milioni, si ndio? Kuna watu pia waliweka pesa. Kuna watu waliweka pesa, lakini mpaka leo haijawahi kurudi. Hayo ndio mambo ya kuzingatia. Mambo ya kuzingatia ili usiingie kwenye mikopo mibaya. Ukiyazingatia hayo, chukua pesa, usifanyie anasa. Eka kwenye vitu ambavyo vinahitajika. Usinunue mitambo ambayo au mashine ambayo ni mbovu. Weka kwenye biashara ambayo umeifanyia utafiti. Usipofanya utafiti siku zote utalia. Rais Kikwete alishawahi kusema akili ya kuambiwa changanya na ya kwako. Kwa hiyo kabla ya kufanya mkopo wowote ule, zingatia na fanya utafiti. Na mkopo mbaya siku zote unakuingiza kwenye madeni yenyewe. Sababu za kuingia kwenye madeni. Sababu za kuingia kwenye madeni. Sababu ya kwanza, matumizi yanayozidi kipato. Matumizi yanayozidi kipato. Unapata milioni 1 kwa mwezi, ukiangalia unatumia 1,500,000. Obvious utaingia kwenye madeni. Yaani wewe ukijua tu. Kukosa akiba wakati wa dharura au majanga. Na ndio maana kwenye bajeti yetu tukaweka na nini? Kati ya vile vitu ambavyo nilivisema vya muhimu, lazima tuweke matumizi, tuweke akiba, zaka, sadaka, dharura na madeni. Hivyo ndio vitu ambavyo vya kuzingatia wakati unapofanyaje, unapotengeneza bajeti yako. Ili kuepuka kuingia kwenye madeni, lazima uwe na akiba. Kutokuwa na bajeti. Talirudia tena hili neno bajeti, inabidi mzee wa kanisa inabidi tuliongee tena vizuri sisi. Sijaelewa kwa nini tena linajirudia. Na wewe ukija utaongea, lakini mwisho wa siku ni bajeti. Wiki iliyoisha umeongea mambo.
Ya kuzingatia kabla ya kuzingatia ukiwa ukipata pesa. Kwa hiyo tunarudi kule kule, pato bajeti na inazunguka sana. Kutumia pesa ambayo haijaingia, kutumia pesa ambayo haijaingia au haujaipata, hiyo ni sababu inaweza kuingiza kwenye madeni. Watumishi wa serikali nadhani mpo hapa tena wengi sana. Leo tarehe ngapi? Sijui 26, si ndio? 24, sijui ishirini na ngapi zinaingia, lakini mtu toka tarehe 15, 16 aishaitumia ile pesa ambayo ilikuwa ni ya mwezi huu, na anaitumia vipi? Anaenda kukopa. Kwa hiyo inapoingia na anabaki tena kufika tarehe 5, tarehe 6 ndio ile pesa hana. Ndio ile wanasema pesa haivuki giza tatu, yaani usiku wa leo, usiku mwingine, usiku mwingine, pesa haifanyi haifiki. Kwa kutumia pesa ambayo haijaingia pia inasababisha kuingia kwenye madeni. Kutokulipa kodi, bili au ushuru kwa wakati, hilo pia linasababisha kuingia kwenye madeni. Kingine ambacho kinasababisha kuingia kwenye madeni ni kutokuwa na elimu sahihi ya fedha. Elimu sahihi ya fedha ni jambo muhimu sana, ni jambo muhimu sana. Mimi nakumbuka sikuwahi kufundishwa shuleni, ndio haya mambo ya kusoma kama nilivyosema ndugu yangu, mimi nimesoma nimesoma soma hivi vitabu, kwa nikawa nakutana nayo haya, nikasema okay, ninapoipata ngoja niende nayo taratibu. Alama za kuelekea kwenye madeni, alama za kuelekea kwenye madeni. Jambo la kwanza, ukiona unakopa mara kwa mara kwa ajili ya matumizi yasiyo ya lazima au matumizi ambayo ni ya lazima, wewe na alama zako zinakuonyesha unaingia wapi? Unaingia kwenye